Yaliyopita kwenye Kikulacho.
Sasa kama mimba ya Gerald mbona umempelekea wakaya?
Yaani nimepigika kiboya mimi na huyu binti.
Ama kweli nyani haoni kundule.
Tunalala mzungu wa nne.
Lakini ukipigiwa na wewe inabidi utafute mnyonge mwenzio na wewe unampigia.
Namtia adabu.
Kikulacho kinguoni mwako, minajua wenda udugu wangu, kumbe nawe una udugu wako pia. Chako chako na changu ni chako, kumbe mwenzetu ndo yako tabia. Jamani, kikulacho kinguoni mwako, nasema kikulacho kinguoni mwako. Jamani, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako, mwenzenu, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako. Unaweza ukasema ya ndugu yako wa damu na ukamwamini ukampa thamani, unakula naye, nacheka naye, mnapanga mipango kibao, kumbe kikulacho kinguoni mwako.
Yaani Suma ni bwege kweli, yani hajui kulinda matunda na maua. Yaani wewe mwanamke ni sawasawa na ua au sawasawa na tunda, lazima upate mtu wa kukutunza kama sisi. Mimi Sharobaro ngwaja kishamba. Oh, mimi mwenzako Sharobaro, ndio maana najua kulinda na kutunza watoto wazuri kama nyie jamani. Oh,
Hata usihofu. Ndio maana nimekuita mpenzi wangu ili uje unipe raha, maana mume wangu kwa sasa hataki kabisa kunigusa.
Sio kama hataki kukugusa, hawezi kukugusa. Masharobaro ndo tunawezaga kazi hiyo jamani, na yani hiyo raha yena nayo aha. Ah, jamani sionga.
Mbona kama hujiamini? Twende ndani ukanipe raha.
Ha, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukupa raha wala sio jambo lingine. Twende mama, nikakuonyeshe shughuli yangu pevu, shughuli ya Alikasusu.
Ah, Suma, nilijua tu utakuja. Wanaume wa aina yako mara nyingi hata hawanaga kona kona. Nilivyokuona tu nilijua ulivyo na kila kitu ndivyo kilivyo. Hauko kama kile kibushuti kivaa koti muda wote kama kuku mwenye kideli. Karibu mpenzi wangu. Mbona shangaa shangaa sana? Hakipo kile. Kimeenda zake huko Morogoro, sijui kuvuna mpunga, sijui kupanda. Karibu.
Mwako. Nasema kikulacho kinguoni mwako, jamani, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako.
He, we Mbonde.
Hivyo vinguo vichache tu kuanzia asubuhi hujavimaliza. Hebu fanya upike bwana, maliza hapo kapike, mimi nile na njaa.
Mbona unitendei haki mke wangu?
Eti haki. Nani kakudanganya duniani kuna haki? Duniani ni sheria tu, haki iko mbinguni. Si unanielewa?
Lakini
Wewe lakini nini bwana wewe? Fua hapo umalize, muangalie sura bovu kama kopo la chooni.
Nasema kikulacho kinguoni mwako. Jamani, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako.
Yaani msela wangu mimi ni mtu wa hatari. Yaani huo mzigo ndo mzigo wenyewe. Yaani hilo tatizo ndo limekwisha.
Hii ndiyo mwisho ya tatizo langu. Sasa tatizo limepata tiba, wanasema tiba mbadala.
Yaani huo unipigani unitoka porini. Yaani tena usifanyie mchezo huo mtu. Sasa huo cha kufanya huo, ndugu yangu wa kaya, huo unaenda kuchemsha. Hakikisha wakati unaenda kuchemsha hiyo upate maji ya lita 1.5 au lita 1. Na hiyo ukichemsha ukiona haijabadilika rangi kuwa nyekundu, basi ujue babu kanipiga huyo, sio yenyewe hiyo. Lakini hiyo ukichemsha maji yanakuwa mekundu, Hiyo hapo hiyo. Basi unakunywa hiyo, jibu utakuja kunipa.
Yaani huu ndo ule mti wanauitaga Mwajuma niamkie, Mwajuma niamkie.
Ndio hiyo.
Sasa kivumbi chake ni huko magetoni kwangu au huko nyumbani. Leo ni kupiga kazi ngangali, yani kutwa kutwa. Hiyo shughuli sichelewi kuifanya kwa vile na hasira, ni muda mwingi nimekaa bila kupeleka na nili. Sasa ndugu yangu, mimi ngoja niende kuletea mrejesho.
Kwisha hiyo.
Hiyo nzuri, nimeipenda hiyo.
Sasa sikia cha kufanya mwana. Hapo ukifika chemsha vizuri. Tena hakikisha inachemka kwa sababu hiyo imekuwa na rangi nyekundu. Tena usifanyie mchezo. Ukimaliza tu unakunywa kidogo kidogo.
Mwako. Nasema kikulacho kinguoni mwako.
Yaani huyo mtu alikupakulia simu ataonja joto la jiwe.
Jamani, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho.
Yaani atajuta kuzaliwa wa kiume.
Mara mia angechukua simu yangu akaacha laini zangu. Zile laini zina namba za madanga kibao.
We pang'ang'a kweli wewe. Yaani unaacha kuwaza simu unawaza namba za madanga. Na kumbuka kitu kimoja. Ukipenda sana madanga jua una nyota ya ukimwi shoga yangu.
Vunga da Flora. Sema yule kibaka kanikata kichizi. Kaniumiza sana. Ila siku nikikutana naye nitazaa naye yule.
Yaani huyo sio kuzaa naye tu, tunamtembeza mji mzima. Tena uchi. Si unanielewa? Mbona takoma huyo? We tulia kama moja.
Kwa hiyo tunafanyaje da Flora?
Hiyo ishu niachie mimi. Yaani hiyo ishu naipeleka moja kwa moja kwa mganga Msukule.
Mwanaume mpaka tuongee hivi mpaka unakuwa unanielewa. Mbona kila mara unafanya mara yako lakini unielewi? Alafu unafanya mbele yangu.
Niache, niache, mimi sitaki mambo hayo, niache.
Kwa nini kila mara hapo kana kwambia unielewi hivi unajua hizo ni dharau.
Hebu achana mimi basi.
Unajua hizo ni dharau. Ni kwa nini unataka unifanyie mara yako ndani?
Kwa hiyo sasa unanipandishia kibesi, si ndio?
Hivi unaona ni sawa unachonifanyia ndani? Unachati na mara yako mbele yangu.
Alafu wewe mbona unageuka makubaliano? Kama ulilianza wewe, mimi nalimaliza. Sasa sikiliza. Mbona mimi nimekuacha huru unafanya mambo yako? Fanya mambo yako, achana na mimi.
Sisi ni wanandoa, upaswi kufanya hivyo.
Kama unaligundua wewe ni mwanandoa, usingenichiti tena ndani kwangu na mume wa Flora.
Nilifanya vile ili kuyanusuru matatizo yaliyotupata. Ungefia jela wewe.
Tatizo lako unatumia akili za usiku kuamua jambo la mchana, si ndio?
Leo hii unaongea hivyo mbwa wewe.
Unasemaje?
Mimi najua wenda udugu wangu, kumbe na wewe una udugu wako pia. Chako chako na changu ni chako, kumbe mwenzetu ndo yako tabia. Jamani, kikulacho kinguoni mwako. Nasema kikulacho kinguoni mwako. Jamani, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwenzenu.
Kuna kibaka kamkwapulia kidia simu. Nataka umchezeshe kindumbwendumbwe. Yaani nataka utoe onyo kali.
Yule kijana hajapoa, anatumia nguvu ya maji ya maiti katika wizi wake, na pia kumtibu itakuwa ngumu sana.
Nitakupa adhabu kali zaidi ya ile niliyokupa. Naomba uifanye hii kazi, umenielewa?
Sawa, lakini itahitajika maji ya maiti, nahitaji maji ya maiti bado kumtibu. Unaelewa? Maji ya maiti. Unaweza ukaenda.
Ai, lo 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 lo, kitaa kimetulea, so kwamba mwenzako mimi nakuchukia, ila tabia chafu umezoea, na wala sikujua kama una kifua. Vipi siri zetu wenyewe watu wajue, kikulacho kinguoni mwako. Mimi najua wenda udugu wangu, kumbe na we una udugu wako pia. Chako chako na changu ni chako, kumbe mwenzetu ndo yako tabia. Jamani, kikulacho kinguoni mwako.
Nasema kikulacho kinguoni mwako. Jamani, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako, mwenzenu, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako. Unaweza ukasema ya ndugu yako wa damu na ukamwamini ukampa thamani, unakula naye, nacheka naye, mnapanga mipango kibao, kumbe kikulacho kinguoni mwako. Minajua wenda udugu wangu, kumbe nawe una udugu wako pia. Chako chako na changu ni chako, kumbe mwenzetu ndo yako tabia. Jamani, kikulacho kinguoni mwako. Nasema kikulacho